Nikitazama Real Madrid wamekuwa wakipendelea zaidi mfumo wa 4-4-2, wakianzisha washambuliaji wawili, wakichezesha viungo wanne, lakini ikianzisha mabeki wanne. Vile vile Bayern Munich wamekuwa wakicheza mfumo wa 4-3-2-1, wakimwanzisha mshambuliaji mmoja ambaye wanamtegemea Harry Kane, mjukuu wa Malkia Elizabeth, katika kuchagiza kuanikiza pale kuhakikisha kwamba anakwenda kuingia katika hatua ya fainali ya UEFA Champions League mara baada ya kuwa na msimu mwingine mbovu kabisa katika msimu huu, akiingia kucheza Bundesliga kwa mara ya kwanza akipoteza ubingwa. Watu wanatoa matani kwamba Harry Kane ameenda na gundu Bundesliga, amekwenda kumsababishia Kingsley Coman doa uchafu katika ile historia yake ya kutoa vikombe. Head to head katika mechi 13 ambazo wamezicheza kati ya mafahali hawa wawili Real Madrid pamoja na Bayern Munich, historia inaonyesha kwamba Real Madrid ameshinda gemu 7, wameenda sare 2, lakini Bayern Munich ameshinda gemu 3. Lakini katika gemu 5 hizo za mfululizo katika kipindi cha hivi karibuni Real Madrid amekuwa akishinda game zote, tena amekuwa akishinda nje ndani. Kwa hivyo kwa historia hiyo na kwa experience ambayo Real Madrid wanayo katika michezo hii ya UEFA Champions League, ni shahidi dhahiri kabisa kwamba inawabeba, kwani wameshakuwa ni wateja zao hata katika michezo ya Bundesliga au katika makombe ya ndani. Tumeshuhudia namna ambavyo Bayern Munich amekuwa akipata ushindi kila hii kabisa katika ile bato yake dhidi ya Borussia Dortmund. Lakini Madrid naye pia atatamani kusekiwa katika hatua ya fainali ili walau game ikawe rahisi kwake, kwa sababu kila mmoja kati ya hawa wawili wanamtazama Borussia Dortmund kama underdog. Endapo yoyote atakayefanikiwa kuingia katika hatua ya fainali, basi Dortmund anaonekana kama mchekea kwa wote.